Studio. Na hii ni EZY Studio. Na hii ni EZY Studio. Na hii ni EZY Studio. Na hii
Yes, kama kawa kama dawa kutoka chumba cha Music Entertainment, basi tunaenda kumkaribisha mtaalamu wa haya mambo, anaitwa Mang'achi au unaweza ukamuita producer Mtundu, yani yote ni yake. Karibu sana katika chumba cha kujidai, ni wakati wa music. Enjoy watu wote mnaopenda, kisha nitarudi hapa kwa sababu ya kuendelea na kipindi. Mimi ni mtangazaji wako pendwa kabisa, asante.
Ambazo zinaashiria sebene. Wengi wamekuwa wakiniuliza napangaje hats za sebene. Naanza kama ifuatavyo. Naingia kwenye adi hii, ni kukumbusha kwamba hii ni N-track, N-track namba 10 ambayo ipo katika simu. Twende sambamba, twende pamoja mpendwa. Nimeingia kwenye kuhitaji programu hii, naingia kwenye create beat. Nimepata kwenye sehemu ya kupanga hats zangu. Nitapanga snare kwa sababu snare ndiyo inayoendana na muziki wa sebene. Nitaanza kama ifuatavyo. Nakuja cha pili, ndiyo. Nakuja cha tatu, ndiyo. Nakuja cha nne. Aha. Nini? Yes. Yeah. Inavyo sound naona haisound vizuri, sauti haisound vizuri. Naingia hapa juu kabisa hapa mkono wako wa kushoto kuna sehemu pameandikwa entertainment na attack kick. Naingia kwenye kick, naingia kwenye electronic, kwa napata snare zinazolia vizuri kwa mfumo wa kisasa kama hivi. Ndiyo, nakuja napanga kitu kinaitwa hizi hats ili ziweze kusound vizuri. Nitaomba unifuatilie kwa umakini kwa sababu hili ni somo kwa we producer ambaye upo nyumbani na ambaye unatamani kufanya mambo makubwa. Naendelea kupanga. Ndiyo. Ndiyo. Hizo nimefundisha ni hats, namna ya kupanga mziki wa hats, mziki wa sebene. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Tukiangalia spidi yangu nimeweka spidi 110 kwa mfumo wa N-track, lakini ingekuwa ni FL tungeweka ni 105, lakini kwa sababu ni N-track tunaweka 110 kwa sababu N-track mfumo wake uliotengenezwa ni wa kasi kidogo. Nikushukuru sana, sina la ziada zaidi hapo tofauti na hili hapa.